Ninakukaribisha tena kwenye kipindi chetu cha Itengenezeni Njia ya Bwana. Ni kipindi cha kujifunza neno la Mungu. Ni kipindi kinacholetwa kwenu nami mtumishi wa Mungu Mwalimu Ahimidiwe John Leonard. Karibu sana tusikilize neno la Mungu, na ukipenda kuwasiliana nami unaweza ukawasiliana nami kwa namba za simu zifuatazo: 0783 884787, 0783 884787 au 0675 69 1261, 0675 69 1261. Basi tuendelee na somo letu leo, ikiwa ni siku ya 4 ya somo letu lenye kichwa kinachosema uliumbwa kwa kusudi la Mungu. Leo ni siku ya 4 ya somo letu lenye kichwa kinachosema uliumbwa kwa kusudi la Mungu. Sitaweza kukurudisha kwenye kila kitu ambacho tuliongelea vipindi vitatu vilivyopita, lakini ninaweza nikagusia tu kidogo kwamba tulisema kila kitu kilichoumbwa na Mungu kiliumbwa kwa kusudi la Mungu. Na wewe mwanadamu na mimi hapa mwanadamu, mimi niliumbwa kwa kusudi la Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye Mungu amemruhusu kuishi ambaye hana kusudi la Mungu ndani yake, kwa sababu Mungu, Biblia inasema, amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Kila kitu Mungu alichokiumba amekiumba kwa ajili yake. Kwa hiyo hata wewe hujaumbwa kwa ajili yako mwenyewe, hujaumbwa kwa ajili ya mzazi wako, hujaumbwa kwa ajili ya mume au mke wako, hujaumbwa kwa ajili ya yoyote yule. Umeumbwa kwa ajili ya Mungu. Yaani Mungu alikuumba kwa ajili yake. Tukajifunza kwamba kwa sababu Mungu alituumba kwa ajili yake, ni muhimu sana kuwa karibu na Mungu kuliko mtu yoyote au chochote. Mungu anapaswa kuwa wa kwanza katika maisha yetu, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba na tunaishi kwa ajili yake. Lakini sio hivyo tu, yeye ndiye anayetupa uhai wa kuishi. Kwa hiyo kama Mungu ndiye anayetupa uhai wa kuishi, ina maana sisi tunapaswa kuwa karibu naye kuliko chochote, kwa sababu yeye ndiyo sababu ya sisi kuishi. Kwa hiyo kabla hujawa karibu sana na mume wako, hujawa karibu sana na mke wako, hujawa karibu sana na wazazi wako, hujawa karibu sana na marafiki zako, hujawa karibu sana na mtumishi wako, mchungaji wako au mtu yeyote anayekulea kiroho, kabla hujawa sana karibu na kiongozi wako au mtu yeyote huku duniani, unapaswa kuwa karibu kwanza na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayejua mwanzo wako na mwisho wako. Hata hawa ambao unawaona ni watu ambao unapaswa kuwa karibu nao kuliko Mungu, Mungu ndiye amewaweka kwenye maisha yako. Kwa hiyo yeye ndio mwenye uwezo wa kuwaondoa na kuwaweka. Kwa hiyo kifupi, Mungu ndiye anayejua mapito na taratibu zote za maisha yako. Unapaswa kuwa karibu naye, ndiye atakaye kuongoza ujue mume wako ni upi, ujue mke wako ni upi, ujue habari za watoto wako, ujue habari za kazi zako, ujue habari za huduma yako, ujue habari zozote zinazokuhusu wewe unapokuwa hapa duniani. Na ndio maana hata Yesu Kristo alipoondoka akasema, ninapoondoka atakuja Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu atawapasha habari ya mambo yote na yanayokuja. Kuhusu nini? Kuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kuwa karibu na Mungu kuna kufanya wewe kujua mambo mengi au yote yanayokuhusu wewe unapokuwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukasema kwamba Mungu ametuumba kwa kusudi lake. Mwanadamu yoyote ameumbwa kwa kusudi lake. Tukasoma kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28, Mungu akasema, na tumfanye mwanadamu kwa sura na mfano wetu, ili wakatawale kila tulichokiumba. Kwa hiyo tuliumbwa, tukaona kwamba tuliumbwa ili tumiliki, tutawale, Tuongezeke. Ndilo kusudi la Mungu kumuumba binadamu yoyote. Kwa hiyo wewe binadamu yoyote unayoishi, uliumbwa ili utawale, uliumbwa ili umiliki, uliumbwa ili uongezeke, uliumbwa ili umwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya mwanadamu kukosea, tuliona kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 3, tukaona jinsi ambavyo baada ya mwanadamu kukosea ikaja laana duniani. Mwanadamu akaondolewa ule umiliki, mwanadamu akaondolewa ule utawala, lakini hata kuongezeka kwake kukaondoka. Mwanadamu akawa inabidi astruggle kwa nguvu nyingi sana, kwa akili zake binafsi, sio ule uwezo wa Mungu tena ambao tulisema huo uwezo wa Mungu unaitwa baraka. Kwa sababu tulisoma kwamba kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza na mlango wa pili kwamba Mungu alimbariki mwanadamu, ndipo akamwambia nenda katawale, nenda kaongezeke, nenda kamiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema Mungu aliachilia kitu kinachoitwa baraka kwa wanyama wote aliowaumba na kwa binadamu pia. Na tukasema hiyo nguvu ni, kwa tafsiri nyepesi ni kwamba baraka ni nguvu ya Mungu au ni nguvu au ni uwezo unaomfanya mwanadamu aweze kufanya vitu ambavyo haiwezekani kibinadamu. Baraka inakufanya wewe kuwa au kufanya vitu ambavyo haviwezekani kwa akili au kwa nguvu za kibinadamu. Baraka inakuongoza kwenye kusudi la Mungu tu. Baraka ya Mungu inapokuwa juu yako haiwezi kukuongoza wewe kufanya maovu, haiwezi kukuongoza wewe kufanya mabaya. Haleluya! Baraka ya Mungu inapokuwa juu yako inakuongoza wewe kufanya mapenzi ya Mungu. Lakini baraka ile inavuta yale yote ambayo Mungu amekukusudia wewe uwe nayo kwenye maisha yako. Kwa hiyo tuliongelea pia kuhusu baraka kipindi kilichopita. Nikakwambia baraka sio utajiri. Baraka ni nguvu ya Mungu inakuwa juu yako kukuwezesha kufanya mambo ambayo Mungu ameyakusudia maishani mwako ambayo hutaweza kuyafanya kwa akili za kibinadamu. Kwa maisha ya sasa, tunapoona mtu ni tajiri, tunapoona mtu ana uwezo wa kifedha na mali, tunasema amebarikiwa sana, lakini sivyo kibibilia. Baraka sio utajiri, ila utajiri unaletwa na baraka. Kwa tafsiri nyingine, unaweza ukawa tajiri lakini huna baraka, lakini unapokuwa na baraka utakuwa tajiri. Kwa hiyo wako watu ambao ni matajiri hawana baraka, lakini wenye baraka wana baraka na utajiri pia, kwa sababu utajiri unaotokana na baraka za Mungu ni tofauti na utajiri ambao unatokana na akili za kibinadamu. Kwa sababu utajiri unaotokana na baraka ya Mungu, kitu cha kwanza unaendelea kukufanya wewe kuwa karibu na Mungu, lakini unakuwa ni baraka, unakuwa utajiri ambao unaleta utukufu kwa Mungu. Nikasema baraka siku zote inaendelea kuwa juu yako unapotii, unapofanya maagizo na maelekezo unayopewa na Mungu. Kwa sababu baraka ilitoka juu ya Adam baada ya Adam kutotii sauti. Na tukasema mlango wa Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 anasema, utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutii, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, watoto wako watabarikiwa na kadhalika. Ukienda kusoma utaona. Lakini hiyo baraka haiji mpaka umesikia sauti. Lakini sio kwamba umesikia sauti tu umetii. Kwa hiyo Adamu alisikia sauti lakini hakutii, baraka ikaondoka. Lakini wewe ukiisikia sauti ya Mungu alafu ukatii, utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulisoma kitabu cha Yeremia mlango wa 17 mstari wa 7 mpaka wa 8, jinsi ambavyo amebarikiwa mtu yule ambaye anamtegemea Mungu. Atakuwa baraka, na hata iwe wakati gani yeye atakuwa na baraka tu. Iwe ni wakati wa jua, iwe ni wakati wa shida, yeye atakuwa na baraka tu, kwa sababu anakuwa kama mto uliooteshwa kando kando, au mti ulioota kando kando ya mto.
ambao hata mvua isiponyesha unanawiri tu, unastawi tu. Huyo ndio mtu aliyebarikiwa. Kwa hiyo tuliona kwenye mlango wa 12 wa kitabu cha Mwanzo, tulisoma Mwanzo 12, tulisoma kitabu pia cha Mwanzo 13, tuliona jinsi ambavyo Mungu anamuita Abraham, anamwambia Abraham, nataka nikubariki. Lakini Mungu huyo huyo anaelezea jinsi ambavyo, ukisoma Biblia inaelezea jinsi ambavyo Abraham alikuwa tajiri sana, alikuwa na mali nyingi, alikuwa na fedha, alikuwa na dhahabu, alikuwa na wafanyakazi wengi, wafanyakazi za 300 na zaidi. Lakini Mungu anamwambia nataka nikubariki. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa hana baraka. Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa amemkusudia ambacho kwa sasa hivi tungeona Abraham amefika, ameshafanikiwa sana, amebarikiwa sana, lakini kwa sababu alikuwa nje ya kusudi la Mungu, Mungu anamwambia njoo, nataka nikubariki. Bado hujabarikiwa. Tuliona pia kuhusu Yusufu. Tuliona pia jinsi ambavyo Yakobo aling'ang'ana na malaika ambariki, pamoja na kwamba Yakobo alikuwa tayari ana mali nyingi sana na ni tajiri sana, lakini Yakobo akajua amepungukiwa, kuna kitu bado ninahitaji baraka ya Mungu ili niweze nikakifikia. Na tukaona jinsi ambavyo akabadilishwa hata jina, akaambiwa hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israel. Sasa anaachiliwa ile baraka ya kuwa taifa la Israel ambalo Mungu alilikusudia toka Abraham. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kwamba Adamu alikosea, lakini Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 5 kwamba ingawa dhambi iliingia kwa mtu mmoja, kwenye kitabu cha Warumi ukienda kusoma mlango wa 5 utaona jinsi ambavyo anaelezea kwamba dhambi iliingia kwa mtu mmoja Adam, ikatuathiri sisi wote, lakini kupitia Yesu Kristo mwanadamu mmoja Yesu Kristo, ile dhambi inaondolewa. Kwamba ukitaka kurudi kwenye kusudi ambalo Mungu amekuumbia ni lazima umwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu yeye peke yake ndiye ambaye amejitoa uhai wake, akafa akafufuka kwa ajili yangu, kwa ajili yako, ili kukurudisha wewe kwenye nafasi ile ya Adam aliyoipoteza baada ya kukosea. Ndio maana Yesu anasema tubuni maana ufalme wa Mungu umekuja. Tubuni maana ufalme wa Mungu umekuja. Kwamba ukitaka urejeshwe kwenye ule umiliki, ule utawala ambao Mungu alimuumbia mwanadamu, tubu na umrudie Yesu na umwamini Yesu, anakurudisha kwenye ile nafasi. Ndio maana anasema ametupa mamlaka ya kumiliki kila kitu. Unapomwamini Yesu unarudi kwenye ile nafasi yako ya kumiliki na kutawala kabla ya Adam kukosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulisoma kile kitabu cha Yeremia mlango wa 1 mstari wa 5, jinsi ambavyo Mungu anasema kwamba alitujua kabla ya kutuweka tumboni mwa mama yetu, na kabla hatujatoka tumboni mwa mama zetu alitutakasa. Kwa hiyo alitujua hata kabla. Lakini ukisoma pia Waefeso 1:4 inaelezea jinsi ambavyo alituchagua kabla hata ya kuwepo misingi ya dunia. Hebu fikiria mtu wa Mungu, Mungu alikuchagua wewe kuishi leo kabla hata ya kuwepo misingi ya dunia. Alikujua wewe akakuchagua. Utazaliwa hivyo ulivyo, ni mwanaume ni mwanamke, kabila hilo ulilo, jinsi wewe ulivyo, umbo lako wewe ulivyo, alikuchagua, rangi yako wewe ulivyo, kila kitu chako jinsi ulivyo, Mungu alichagua uwe hivyo. Kwa hiyo wewe unachopaswa ni kumtukuza na kumshukuru Mungu na kutaka na kutafuta kuishi maisha ambayo Mungu alikusudia wewe uishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tuliona, tulisoma na kujifunza habari nyingi sana kuhusu baraka. Tukasema kwamba baraka inapokuwa juu yako, inapokusaidia wewe kuwa unavyopaswa kuwa, inakufanya wewe uonekane wa tofauti. Ndio maana Yusufu, tukaona mfano wa Yusufu kwamba pamoja na kwamba alikuwa ni mtumwa nyumbani kwa Potifa, lakini kwa sababu baraka ilikuwa juu yake, kila alichokishika kilibarikiwa. Na ndivyo neno la Mungu linavyosema. Haleluya. Unaona Daudi na watu wengine wote ambao baraka ya Mungu ilikuwa juu yao, Walifanya vitu ambavyo kibinadamu ni ngumu kuvifanya. Kwa sababu gani? Baraka inakuwezesha kufanya vitu ambavyo haviwezekani kibinadamu. Baraka ya Mungu ya kile ulichokusudiwa wewe kuwa inapokuwa juu yako, inakufanya wewe kuhimili majaribu, kuhimili vishindo vyote, kushuka na kupanda milima na mabonde yote ambayo yako kwenye mapito uliowekewa na Mungu. Utayapita bila shida na kushinda na kufika kwenye kusudi Mungu alilolikusudia, kama utaisikiliza sauti ya Mungu na baraka ya Mungu itakuwa juu yako. Ndiyo maana kina Paulo, ndiyo maana kina Yakobo, ndiyo maana kina Yusufu, ndiyo maana kina Daudi, wote hao waliweza kuhimili yote walioyapitia, kwa sababu baraka ya Mungu, ile nguvu ya Mungu ilikuwa juu yao kuwawezesha kufikia makusudi Mungu aliyowawekea. Bwana Yesu asifiwe. Na tulisema pia kwamba baraka ya Mungu, mafanikio yote yanayoletwa na baraka ya Mungu yana furaha, yana amani. Ukisoma kitabu cha Mithali 10, ukisoma kwanza ule mstari wa 6, unasema baraka humkalia mwenye haki kichwani. Baraka humkalia mwenye haki kichwani. Kwa hiyo lazima uwe na haki mbele za Mungu, ambapo haki utaipata tu kupitia damu ya Yesu Kristo, unapomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu kumbuka, Biblia inasema sote tumepotea, sote tuna dhambi. Hakuna hata mmoja anayeweza kusema hana dhambi. Sisi kama kondoo tumepotea, Biblia inasema. Kwa hiyo sote tunapaswa kurudi kwa Yesu atusamehe dhambi zetu ili tuhesabiwe haki. Unapohesabiwa haki kama ile haki ambayo Adamu alikuwa nayo kabla hajakosea, ndipo baraka ya Mungu inakuja juu ya kichwa chako. Baraka ya Mungu inapokuja juu ya kichwa chako kwa sababu wewe ni mwenye haki, Biblia inasema mstari wa 22, Mithali 10:22, Mithali 10:22, Mithali mlango wa 10 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema baraka ya Bwana hutajirisha. Baraka ya Bwana hutajirisha. Kwa hiyo sio kwamba Mungu hataki wewe uwe tajiri, lakini utajiri ambao ni nje ya baraka ya Mungu ni ubatili, hauna raha, hauna kusudi la Mungu ndani yake. Na ndio maana anasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Huwezi kuwa tajiri kutokana na baraka za Mungu afu ukawa mtu ambaye huna amani, familia yako haina amani, wewe na mke wako hamna amani, wewe na watoto wako hamna amani, wewe na wafanyakazi wako hamna amani. Yaani wewe ni tajiri, umeajiri wafanyakazi wengi, lakini wafanyakazi wanakuogopa, utafikiri sijui nini. Unanyanyasa wafanyakazi wako, unawafanyia vibaya wafanyakazi wako, huo waoni kama ni binadamu. Watoto wako wakikuona wanakimbia, badala ya kufurahi baba amerudi, badala ya kufurahi mama amerudi, watoto wanakimbia. Watoto hawana amani na wewe, watoto hawana furaha na wewe. Yaani upo una utajiri lakini hakuna amani. Biblia inasema ya kwamba baraka ya Mungu huleta utajiri, lakini hachanganyi huo utajiri na huzuni. Utajiri unaotokana na baraka za Mungu ni utajiri ambao unaleta amani na furaha kwa kila aliyekuzunguka. Utapenda watu, utafurahia watu, utasaidia watu, utakuwa mtu wa watu kama Ayubu alivyokuwa. Nenda soma kitabu cha Ayubu. Biblia inasema Ayubu alikuwa ni mtu wa kusaidia maskini, ni mtu wa kusaidia wajane, ni mtu wa amani ambaye kila mtu alimpenda na kumheshimu. Haiwezekani ukawa na mafanikio, ukawa na utajiri uliotokana na baraka ya Mungu, alafu huo utajiri au hayo mafanikio yasilete utukufu mbele za Mungu. Ni lazima Mungu atukuzwe, ni lazima Mungu ainuliwe, ni lazima Mungu aabudiwe kupitia mafanikio, utajiri au cheo chochote ulichokipata kutokana na baraka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio yoyote yanayotokana na baraka za Mungu, utamtukuza Mungu peke yake. Yaani utakuwa ni mtu ambaye watu wanatamani kuwa karibu na wewe. Fikiria Yusufu ni mtumwa.
Yusufu alikuwa mtumwa kwa Potifa, lakini Biblia inasema Potifa alimkabidhi kila kitu. Inasema Potifa hakufahamu kitu chochote isipokuwa chakula alichokuwa anakula. Haleluya! Kwa hiyo baraka ya Mungu inapokupa mafanikio, Biblia inasema kwenye kitabu tulichosoma cha Mithali 10:10-22 kwamba Mungu hachanganyi utajiri au mafanikio yaliyotokana na baraka zake na huzuni. Utakuwa mtu wa amani na furaha. Lakini pia neno la Mungu linasema Mithali 28:20, kitabu cha Mithali mlango wa 28 mstari wa 20, neno la Mungu linasema mtu mwaminifu, mtu mwaminifu, mwaminifu mbele za Mungu, mwaminifu mbele za wanadamu wenzake. Kwa sababu watu huwa wanajiona kama wanajifanya ni waaminifu mbele za Mungu, lakini sio waaminifu mbele za wanadamu wenzao, kwa sababu sisi hatuoni mioyo ya watu. Lakini Mungu anasema mtu ambaye ni mwaminifu mbele zake na mbele za wanadamu wenzake, neno la Mungu linasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Afanyaye haraka kuwa tajiri, ambaye haongozwi na baraka ya Mungu kupata utajiri, anafanya haraka kwamba utajiri ndio baraka, hakosi ataadhibiwa. Mtu mwaminifu, Mithali 28:20, mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa. Unakuta ni mtu anayemwamini Yesu Kristo, umeokoka, ni Mkristo, lakini unapofika saa ya kutafuta utajiri, Yesu unamweka pembeni. Rushwa utatoa, uongo utasema, yani utafanya kila kitu mradi upate mali. Mali ya hivyo haina baraka. Mali ya hivyo itakuwa na huzuni tu. Mali ya hivyo itakuja na mateso na shida nyingi. Haitakuwa na furaha kama ile tuliyoisoma kwenye Mithali 10:22 kwamba baraka ya Mungu inaleta utajiri na Mungu hachanganyi huo utajiri na huzuni. Utajiri unaopata kwa haraka, unaopata bila haki ya Mungu, utakutesa tu. Hutakuwa na amani nao. Kweli tutakuona una mali, kweli tutakuona una vitu, lakini ndani mwako huna amani. Wewe na familia na ndugu zako hamna amani. Bwana Yesu asifiwe. Unapewa cheo, lakini unakuta unakitumia kile cheo kuiba. Unapokea rushwa, unanyanyasa watu, unapata mali isiyo ya haki kupitia hicho cheo. Biblia inasema mtu anayekimbilia kutafuta utajiri hakika ataadhibiwa. Lakini mwenye haki anayekuwa mwaminifu kwa hicho unachofanya, ni mfanyakazi umeajiriwa, ni mfanyabiashara, ni chochote, ni mtumishi wa Mungu, unapaswa kuwa mwaminifu, na hiyo baraka ya Mungu iliyoko juu yako itakufanikisha. Na itakapokufanikisha, itakufanikisha ukiwa na furaha na sio na huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, inasikitisha sana kuona kweli mtu wa Mungu, Mkristo unayemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kweli unatoa rushwa. Unatoa rushwa ili kitu chako kipitishwe isivyo halali. Unatoa rushwa ili upate kitu isivyo halali. Alafu ukipata kile kitu unathubutu kusema haleluya, asante Yesu umenibariki. Mungu atuhurumie sana. Mtu mwaminifu, Biblia inasema Mungu atambariki, lakini anayekimbilia kutafuta utajiri hakika ataadhibiwa. Yaani unakuta mtu wa Mungu, Mkristo, anaingia ofisini, anakuta mstari, watu wanasubiri kumuona mtu fulani, yeye atafanya njia ya kupenya awapite wale watu. Sio haki, sio haki. Unajua kabisa ulicho nacho hakiko sawa. Unashangaa mtu wa Mungu umeokoka, unahonga traffic, unahonga polisi, unahonga. Kwa sababu tunajua wapo polisi, sio wote wanaopokea rushwa. Hiyo ni kitu kinachoeleweka. Wako viongozi, wako wafanyakazi wa ofisi na taasisi mbalimbali wanapokea rushwa. Hiyo inaeleweka na inasemwa kila siku. Lakini wewe mtu wa Mungu, badala ya kukemea unatoa rushwa. Tena unakamatwa kabisa na polisi, na polisi anakuambia una makosa. Wewe ndio unakuwa wa kwanza kuanza kumshawishi polisi achukue hela apitishe kitu ambacho sio halali.
Hiyo sio baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu inakuongoza kwenye haki, na baraka ya Mungu inapokuongoza kwenye haki, ndivyo ilivyomuongoza Yusufu. Hakuweza kujibu, hakuweza kulipiza baya kwa ndugu zake, kwa sababu baraka ilikuwa juu yake. Hata Daudi hakutaka kumwadhibu mfalme Sauli, kwa sababu baraka ya Mungu ilikuwa juu yake. Hata mahali ambako Mungu alimweka Sauli, alimpa Sauli usingizi, alafu akamwambia Daudi, nimempa Sauli usingizi. Daudi alienda akasema, sitamgusa masihi wa Bwana, Bwana atashughulika naye. Hakumdhuru Sauli. Kwa sababu gani? Baraka ya Mungu ilikuwa juu yake na ilimwezesha kuhimili. Leo mtu wa Mungu yuko tayari kulipiza visasi, yuko tayari kufanya vitu visivyo haki mbele za Mungu ili mradi afanikiwe. Kwa sababu kumbuka, Daudi alishapakwa mafuta kwamba utakuwa mfalme. Angesema wacha nimmalize huyu Sauli nikawe mfalme, lakini sio njia ambayo Mungu alimwekea. Kwa hiyo tunapokuwa waaminifu, baraka ya Mungu ikawa juu yetu, itatusaidia kufanikiwa kwa namna ambayo tutafurahia mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Zaburi ya 127, Mungu hapa anaongelea mtu ambaye hamtumaini yeye. Nimesema unapomtumaini Mungu, baraka za Mungu zinakuwa juu yako, zinakuwezesha kufanya chochote unachofanya. Na Mungu anahusika sana na maisha yako. Ndio maana anasema utakapoisikia sauti yangu utabarikiwa watoto, mashamba na nini, kwamba baraka ya Mungu inakuja juu ya kila unachokifanya, itakuongoza kwenye kila unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Zaburi ya 127, tuanzie mstari wa kwanza. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza na kuendelea. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza na kuendelea, neno la Mungu linasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema wale wanaofanya kazi bila kumtegemea Mungu, bila baraka ya Mungu kwa juu yake, wanajitaabisha, wanachelewa kulala. Na tunaona sisi sote tunafanya kazi, tunachelewa kulala, tunakula kwa shida. Unakuta mtu umekunywa chai asubuhi, hujala chakula mpaka jioni, kisa uko busy kazi. Lakini kama baraka ya Mungu haiko juu yako kukusaidia kufanya hayo unayoyafanya, ni kazi bure. Lazima hayo unayoyafanya yawe Mungu alikusudia uyafanye, ili aachilie baraka yake juu yako uweze kuyafanya na aweze kukupa furaha na amani. Haiwezekani unataabika hivyo, unachelewa kulala, unawahi kuamka, unakula kwa shida, unateseka, unatumia nguvu nyingi. Tunarudi kule kule alikoambiwa Adam alipokosa kwenye kitabu cha Mwanzo 3 kwamba hakika kwa jasho utakula na miba na mibingili ndio zitakazo kuzalia. Sasa sisi ambao Yesu ameshatufutia hizo hatia baada ya kumwamini, tukarudi kwa yule Adamu wa kwanza, kwa nini tutaabike na kuteseka pasipokuwa na amani? Tunapaswa kufanya kazi sawa, tunapaswa kushughulika sawa, lakini kwa mwongozo wa baraka za Mungu ili tuweze kuwa na amani na furaha. Lakini tukifanya kazi na shughuli zetu nje ya baraka ya Mungu, matokeo yake Biblia inasema kwenye kitabu tulichotoka kukisoma kwamba kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenye kulala na kula chakula cha taabu, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Anasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Haleluya, haleluya. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8, Kumbukumbu ya Torati, tunaweza tukaanzia mstari wa 12, lakini unaweza ukaenda ukasoma mlango wote. Kumbukumbu ya Torati 8:12 na kuendelea. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Umeona, kushiba, kujenga nyumba nzuri ni mpango wa Mungu kwako. Mungu sio kwamba hataki uwe na nyumba nzuri, sio kwamba hataki ushibe, lakini ukae kwenye kusudi lake. Ujue ni kwa nini uko hapa duniani. Baraka yake ndio ikuwezeshe wewe kushiba, ndio ikuwezeshe wewe kujenga.
Anasema na makundi yako ya ng'ombe, mstari wa 13, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako, aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Mungu ndiye anayetupa nguvu za kupata utajiri, ambazo hizo nguvu ni baraka, ambayo ukipata utajiri nje ya baraka, nje ya nguvu za Mungu, huo utajiri sawasawa na Mithali 10:22 unachanganyika na huzuni. Utakuwa tajiri lakini hutakuwa na furaha. Ni kama utajiri aliokuwa nao Abraham. Abraham alikuwa tajiri sana, Biblia inasema tuliposoma kwenye mlango wa 12 na mlango wa 13, lakini alikuwa hana raha. Alikuwa anamlalamikia Mungu mara kwa mara, sina mtoto. Lakini unaona kwamba Mungu alikusudia kumbariki, lakini pia na kumpa mtoto. Alikuwa na utajiri lakini hana furaha. Kwa sababu gani? Hana mtoto. Kwa hiyo baraka ya Mungu, baada ya Mungu kumwambia nataka kukubariki, kamletea mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utajiri wa Abraham ulipochanganyika na baraka za Mungu ukawa na furaha. Na ukienda kuangalia, alimaliza kwa amani sana Abraham, kwa sababu baraka ya Mungu ilikuwa juu yake. Kwa hiyo mstari wa 18 unasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukupa mistari ambayo inaonyesha jinsi ambavyo baraka ya Mungu, nguvu za Mungu ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Ukisoma Zaburi ya 112, Zaburi ya 112, neno la Mungu linasema, haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Unaona jinsi ambavyo kufanikiwa ni lazima maagizo ya Mungu yafuate. Wapendwa wa siku hizi wengi tunataka kufanikiwa bila kufuata mapenzi ya Mungu. Unataka uombewe sana, unatoa sadaka sana ili ubarikiwe, lakini kumbuka, huwezi kutoa sadaka tu bila kumcha Mungu, bila kufuata maelekezo na mafundisho ya Mungu, bila kusikiliza sauti ya Mungu. Ni lazima. Ndio maana Mungu anataka moyo wako kwanza kabla hata hujatoa sadaka yako, kwamba uwe na nia nzuri, uwe mcha Mungu mwaminifu, unayempenda Mungu, ili aikubali na sadaka yako. Haleluya, haleluya. Usitumie njia za kando kando nyingi ili ufanikiwe. Siri ya mafanikio, Biblia inasema, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake huyo mtu anayemcha Bwana watakuwa hodari duniani. Kizazi cha wenye adili kitabarikiwa, yani kitakuwa na nguvu ya Mungu juu yake. Nyumbani mwake huyo mtu anayemcha Bwana, huyo mtu aliyebarikiwa, mstari wa 3 unasema, nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Unaona jinsi ambavyo hii haki inayotokana na hii haki inaleta baraka ambayo inakuletea utajiri na mali. Mstari wa 4, nuru huwazukia wenye adili gizani, ana fadhili na huruma na haki. Heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki, kwa maana hataondoshwa kamwe. Mwenye haki atakumbukwa milele, hataogopa habari mbaya. Baraka ya Mungu ikiwa juu yako, nilisema ni kama mti uliopandwa kando ya mto, wakati wa hari, wakati wa ukame, hauna shida, unanawiri, unastawi. Kwa hiyo hata kama kuna habari mbaya, mwenye baraka za Mungu haogopi, kwa sababu nguvu ya Mungu iko juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Mstari wa 7, hataogopa habari mbaya, moyo wake u imara ukimtumaini Bwana. Moyo wake umethibitika, hataogopa. Hata waone watesi wake wameshindwa. Amekirimu na kuwapa maskini haki yake yakaa milele. Pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. Asiye haki ataona na kusikitika, atasaga meno yake na kuyeyuka. Tamaa ya wasio haki itapotea. Tamaa ya wasio haki itapotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu amekusudia makubwa sana kwetu, lakini mwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mkaribishe maishani mwako, akutawale ili akurudishe kwenye nafasi uliyopoteza. Mungu anakukusudia makubwa mno. Huu utajiri unaoutafuta kwa haraka, Mungu amekukusudia uwe nao, lakini anataka upate kwa njia sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ujenge nyumba, lakini usijenge kwa kudhulumu kiwanja cha mtu, usijenge kwa kumdhulumu mtu, usijenge kwa njia isiyo ya haki. Jenga kwa kiwanja anachokupa Mungu kwa haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengi leo nimeyasema hapa, sikuwa mimi nimeyapanga, lakini naamini Roho Mtakatifu alikuwa anasema na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tutaingia kwenye kipengele kingine kulingana na somo letu ambalo tunalo la uliumbwa kwa kusudi la Mungu. Kuna kipengele nilisema, kuna vipengele viwili vya baraka na jinsi ya ambavyo Mungu alituumba ili tutawale. Tumeongelea baraka kwa kiwango ambacho Roho Mtakatifu ametuwezesha. Lakini leo kuna kipengele kingine kidogo nilitaka tukigusie jinsi Roho Mtakatifu anataka tukigusie. Kipengele ambacho Roho Mtakatifu ananisukuma tukiongelee siku ya leo kwenye hili somo ni kipengele kinachosema Shetani anapambana sana na wewe ili uwe nje ya kusudi la Mungu. Shetani anapambana sana na wewe ili uwe nje ya kusudi la Mungu kukuumba. Kwa lugha nyingine unaweza kusema hakuna kitu ambacho shetani anapambana nacho kwa wanadamu kama wanadamu kujitambua. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu anisaidie niweze kuielezea, kwa sababu ndipo vita kubwa ilipo. Nimesema hakuna kitu shetani anachohakikisha hukifahamu kama wewe kujitambua. Yaani shetani anapambana usijitambue, usijue ni kwa nini wewe uliumbwa. Yaani uishiishi tu, ufuate tamaa za dunia hii, ufuate tu. Unajua kila mtu anatakiwa kuwa na nyumba, unataka nyumba. Unajua kila mtu anatakiwa kuoa, unaoa tu. Hata uulize hata hivi Mungu natakiwa nimuoe nani? Hivi natakiwa niolewe na nani? Unaenda, unaishi, unachagua kazi, hujui umeumbiwa kazi gani, hujui ndio shetani anavyotaka uishi. Yaani atahakikisha anakupitishia vitu vya kukuattract, vya kukuvutia utoke kwenye kusudi la Mungu, utoke kwenye kusudi la Mungu, utoke kwenye kusudi la Mungu mpaka uondoke hapa duniani. Kwa sababu umewekwa hapa duniani kwa kusudi la Mungu na yeye hataki. Kwa atahakikisha hujitambui. Na hilo tatizo limeenda kutoka kwa mtu binafsi mpaka kwa taifa. Ndio maana unashangaa Tanzania na utajiri wote. Tanzania imezungukwa na maji karibu pande zote za nchi. Tanzania ina madini ya kila aina. Tanzania ina mali asili za kila aina. Ina utajiri wa asili mkubwa mno. Lakini kwa sababu ya vita ambayo shetani anayo juu yetu, tunajiita maskini na tumeridhika. Hizo ni hila za shetani, katufunga. Hivi wewe kweli una dhahabu alafu unaitwa maskini? Unasema ndiyo, mimi ni maskini. Una Tanzanite, madini ambayo hayako kwingine kote duniani isipokuwa Tanzania, unasema mimi ni maskini. Una ardhi kubwa, ukienda kule Mbeya, Iringa, Katavi, Sumbawanga mvua inanyesha karibu mwaka mzima, wana mvua nzuri za kuweza kulima na kuzalisha mazao ya kutosha. Tanzania ina vivutio vya utalii vya kila aina, lakini tunajiona maskini. Tusimkasirikie mtu yoyote, wala tusiwakasirikie wanasiasa. Tumkasirikie shetani na kupambana naye, kwa sababu Mungu ametuheshimu, ametupa mali zote. Tuna bahari toka Dar es Salaam, Tanga, pwani yote, Mtwara, Lindi. Hiyo ni bahari ya Hindi. Hizo ni bandari ambazo zingetuingizia kipato. Ukija kuna ziwa Victoria, kuna ziwa Nyasa, kuna ziwa Tanganyika. Hayo yote yametuzunguka. Kuna mito mikubwa, kuna mlima Kilimanjaro umekaa pale. Tuna kila kitu, tuna madini ya aina nyingi mno. Tanzania kinaota kitu chochote. Huo ni mpango wa Mungu. Aliumba Tanzania akaviweka hivyo vitu kwa kusudi lake. Lakini leo shetani ametupumbaza, tunajiona ni maskini. Sasa kama sisi ni maskini, kwa nini mtu anatoka nje anakuja kutajirika hapa? Jiulize, kama Tanzania ni maskini, hakuna mtu wa nje anayekuja hapa Tanzania na chochote, lakini anatajirikia hapa. Mashamba tumeshindwa kuyaendesha wenyewe. Anakuja mwekezaji, anazalisha mali za kutosha, anakuwa tajiri hapa hapa. Mashamba ni yetu, maji ni yetu, kila kitu ni chetu. Shetani hataki tujitambue, lakini kwa jina la Yesu Kristo tutajitambua, tutafunguka na tutajijua sisi ni nani, na tutaishi sawasawa na kusudi la Mungu, kwa sababu Mungu alipoweka mali na vitu vyote alivyoviweka Tanzania, aliviweka kwa kusudi lake, aliviweka kwa kusudi ambalo ametuumbia. Ndio maana aliviweka Tanzania alafu akatuumba sisi. Ina maana ameviumba, ameviweka vile vitu kwa ajili yetu, na ni lazima tufunguke akili zetu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ili tuweze kujitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho shetani anakupiga vita, ni wewe kujikubali, ni wewe kujitambua. Yaani shetani hataki wewe ujikubali hivyo ulivyo. Ndio maana hata wewe uko hivi sana. Yaani wewe mweusi, unaanza kwenda kutafuta mkorogo, unajifanya mweupe. Yaani wewe mfupi, sijui ukoje. Yaani una mnene mnene uko huko. Yaani anakufanya usijikubali. Na sio usijikubali tu, hataki hata ukubali ulipozaliwa. Ulishawahi kujiuliza kwa nini watu wengi sana hawafanikiwi kwenye ardhi yao waliozaliwa? Watu wengi akitoka kwenye ardhi aliyozaliwa anafanikiwa, akikaa pale alikozaliwa hafanikiwi. Ni swali la kujiuliza. Ni swali la kujiuliza. Ni ngumu sana mtu kufanikiwa kwenye ardhi ya nyumbani kuliko ardhi isiyo ya nyumbani. Kwa unakuta Mchaga anaenda huko anafanikiwa, Mnyakyusa anakuja huku anafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali ya kutojikubali. Hivi Mungu alikuweka hapo ulipozaliwa kwa makosa? Haleluya. Yaani shetani hataki kabisa wewe ujikubali ulivyoumbwa na Mungu kwa aina yoyote. Hataki ujikubali ulivyozaliwa. Wakati mwingine umbo lako, rangi yako, kabila lako, asili yako yoyote, shetani hataki ujikubali, kwa sababu aliyekufanya hivyo ni Mungu, kwa sababu ya lile kusudi alilokuumbia. Yaani Mungu kakuumba hivyo ulivyo, hiyo rangi ulio nayo, hilo umbo ulilo nalo, kabila ulilo nalo, kwa kusudi lake. Anajua ni kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani hataki ujikubali kwa sababu aliyekufanya hivyo ni Mungu, kwa sababu ya lile kusudi. Kwa sababu Mungu kuna kusudi aliliweka ndani yako. Ndio maana alikuumba ulivyo, umbo lako, rangi yako, muonekano wako, kabila lako, jinsia yako, utaifa wako na kadhalika. Hayo yote Mungu alikusudia uwe ulivyo. Kumbuka, alikujua kabla hujazaliwa. Yeremia 1:5. Alikujua Kabla hujazaliwa. Kwa alijua utakuwa na rangi gani, utakuwa na umbo gani, alijua kila kitu. Alafu wewe unazaliwa, shetani anakuja anaanza kukunongoneza, unajiona hufai. Mungu alikuchagua kabla ya misingi ya dunia, kama tulivyosoma Waefeso 1:4, ya kwamba kabla ya misingi ya dunia Mungu alikuchagua. Kwa hiyo kila kitu cha asili alichokupa, umbo, rangi, jinsia, kabila, utaifa, namna yoyote ulivyo kwa asili, ni Mungu alikukusudia uwe hivyo. Na shetani kwa namna moja au nyingine atahakikisha hukubali wewe umbo lako ulivyo, hukubali kabila lako, au hukubali jinsia yako. Kuna vitu atavitafuta tu usijikubali. Jinsi hapo ulipo, hapo sio pazuri sana. Wewe ni Mtanzania, wewe Tanzania nchi maskini, tafuta uraia wa nchi nyingine. Atajaribu kukutoa mahali ambako Mungu amekusudia uwepo. Na anapohakikisha kwamba hujikubali, hivyo vitu na wewe ukivikubali vitakutoa moja kwa moja kwenye kusudi uliloumbiwa na Mungu. Na wewe kuanza kuhangaika na hivyo vitu. Ndio maana watu wengi sana hawakubali hata maeneo yao ya asili. Unaweza ukamuuliza mtu kabila lake akawa mgumu sana kusema. Yaani anaogopa kusema mimi ni Mchaga Wasanya juu, mimi ni Msukuma. Mimi, yani unakuta mtu anajificha. Yaani hajivunii kuwa hilo kabila, na wakati mwingine hajivunii hata kuwa Mtanzania. Ndio maana watu wengi sana wanafanikiwa nje ya maeneo yao kwa asili kuzaliwa, kwa sababu wana vita kubwa sana wao kufanikiwa Mungu alipowakusudia. Kwa hiyo shetani atawasukuma mbali na walikokusudiwa na Mungu ili awape maendeleo bandia, kwa sababu hao maendeleo ya kufanikiwa nje na sehemu Mungu aliyokusudia uwepo ni bandia, sio halisi, yaliyotokana na baraka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiangalia kwa mfano mtu kama Abraham. Abraham, Mungu alitaka asibarikiwe pale alipo, asogee aende kwingine. Kwa sababu gani? Alikuwa ameshakusudia kumpa Abraham ile nchi ya Kanaani. Kwa hiyo alimpeleka kwenye nchi ambayo anataka aitawale, anataka ndio iwe nchi ya Israel. Ukienda kusoma hiyo habari utaona Abraham vita alivyokutana navyo mpaka kuweza kukaa pale ile nchi ambayo Mungu alimkusudia. Walianza kugombana mpaka na ndugu yake Lutu. Yaani atapambana na wewe kama vile ambavyo shetani, kama vile alivyomshawishi Abraham kumpata Ishmael. Yaani Mungu ameshamwambia Abraham, kutoka kwenye viuno vyako utapata mtoto kupitia mke wako Sara. Shetani anamtoa kwenye kusudi, anapambana naye. Anajua kabisa hili ni kusudi la Mungu la Ibrahim kuwa baba wa taifa la Israel, kuwa baba wa imani. Kwa hiyo anaanza kusudi la Abraham kuumbwa ni kuwa baba wa imani, Biblia inasema, lakini pia kuwa baba wa taifa la Israel. Na Biblia inasema kwamba baraka zote za Abraham zimeletwa kwetu kupitia Yesu Kristo, ukisoma Biblia. Kwa hiyo fikiria, baada ya shetani kusikia hilo, anaanza kumuingizia Sara maneno, kumuingizia Sara maneno, kumtoa Ibrahim kwenye kusudi mpaka akamzaa Ishmael. Anafikiri kwamba unachotaka ni nini? Si mtoto? Basi si huyo hapo. Hapana, kuna mtoto sawa, lakini mtoto anayetokana na baraka za Mungu, mtoto anayetokana na kusudi la Mungu sio Ishmael, ni Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hata Yesu, shetani alihakikisha anamtoa kwenye kusudi, lakini alishindwa. Ukienda kusoma Mathayo 4, Yesu amekuja hapa duniani, anajua ni kwa nini amekuja. Sote tunasoma kusudi la Yesu kuja hapa duniani kwamba ni kuukomboa ulimwengu, kurejesha ulimwengu uliopotea kwa Mungu, kurejesha kilichopotea kwa Mungu. Anasema nilikuja kutafuta kilichopotea ambacho ni wewe na mimi, kuukomboa ulimwengu, kuwarudisha wanadamu kwenye nafasi waliopoteza Adamu alipokosea. Alafu shetani anamfuata kwenye Mathayo 4. Mathayo mlango wa 4 tunaweza Anzia mstari wa kwanza, Mathayo mlango wa 4 mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagiza malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi Yesu amekuja kuokoa ulimwengu. Hakuja kufuata utajiri. Sasa unaona shetani anamwambia sasa, we nisujudie, mimi nakupa milki zote. Unaona milki zote za dunia hii nakupa. Anamtoa kwenye reli. Anamtoa kwenye kusudi. Kama ambavyo mimi na wewe shetani anatutafuta atutoe kwenye kusudi. Anajua kabisa bwana huyu ameumbwa kwa kusudi hili. Na shetani huwa anajua. Shetani huwa anajua. Unakumbuka wakati Musa anazaliwa, shetani akamuingia Farao. Wakauawa watoto wa kiume, wakauawa watoto wa kiume. Anatafuta Musa. Ana kusudi la kuwatoa hawa wana wa Israel utumwani, kama Mungu alivyosema na Abraham kwamba watu wako wataenda utumwani kisha nitawatoa na mali nyingi. Shetani akajua yule anayekuja kuwaongoza wana wa Israeli kutoka anazaliwa. Akaanza kupambana naye, akaanza kupambana naye, akaanza kupambana naye, akapambana naye, akashindwa kumuua. Baada ya Musa kuwa mtu mzima, anamuingia Musa, anaanza kuua, anakimbia, akajua ameshamkimbiza kwenye kusudi la Mungu. Ni mpango wa shetani. Akamkimbiza nje ya lile kusudi ambalo Mungu alimkusudia Musa. Lakini Mungu hakuacha kutimiza kusudi lake. Akamfuata, akamtokea Musa kule kule. Shetani alifikiri ameshampeleka Musa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo na wewe shetani anakupiga vita kuliko unavyofikiri. Usijitambue wewe ni nani, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hajaumbwa kwa kusudi la Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye hana mpango mkubwa sana na Mungu. Lakini shetani hataki ujue. Unaona, anapambana na Yesu, anapambana, anamtoa Yesu kwenye reli, na hakuchoka mpaka Getsemani. Alimfuata Yesu akaanza kumwingiza woga. Wewe Yesu umekuja kwa ajili ya kufia wanadamu, alafu tena sasa na mmeshakubaliana na Baba vizuri, alafu unaanza kumwambia Baba, naomba kikombe kiniepuka. Ni shetani anamuingizia hofu, anamuingizia woga, anamfikirisha yale mateso ambayo atayapitia. Atateseka, atateseka. Hivi kweli unaenda kufa hivi? Hivi kweli unaenda kupigwa na watu ambao umewaumba wewe mwenyewe, wanakutemea mate, wanakuchapa mijeledi? Ni wewe uliyewaumba, ni wewe uliyewapa uhai. Umewapa uhai ili wakutese, umewapa uhai ili wakutemee mate. Shetani anamjaza maneno, anamjaza maneno. Hivi wewe si ni mwana wa Mungu kweli? Yaani mwana wa Mungu ukadhalilishwa, ukatundikwe msalabani. Hujui neno linasema kwamba anayetundikwa msalabani amelaaniwa. Kwa hiyo maneno naye, kwa sababu Kristo alikuwa mwanadamu, Biblia inasema kama sisi, alijaribiwa kama sisi, lakini kwa sababu nguvu ya Mungu, kwa sababu baraka ya Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa juu yake, naye ni mbarikiwa, aliweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamwambia Baba, Baba, hiki kikombe sikiniepuke. Lakini ile nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani yake ikamsaidia. No, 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 no. Wewe ulikuja duniani kwa ajili ya kufia hawa watu. Unaona, hebu fikiria kama shetani aliweza kumfukuzia Yesu Toka kule alikoenda kufunga Yesu siku 40, anamshawishi amuingize kwenye vitu ambavyo sivyo Yesu alivyovijia hapa duniani. Anamfuatilia mpaka Getsemane. Kumbuka, shetani hachoki. Anataka akutoe kwenye reli. Unakumbuka na habari za Yusufu. Yusufu ni hivyo hivyo, ni mtumwa, ana dhiki, anachukiwa na ndugu zake. Unajua ilikuwa rahisi sana Yusufu kusema, acha niendelee kuwa na uhusiano na huyu mama, nitapata mali, nitakuwa tajiri, na mimi nitastarehe. Ndugu zangu achana nao, baba yangu achana nao, mimi nitatajirika, nitakuwa tajiri, nitaendelea na maisha yangu hapa Misri. Na ndio uliokuwa mpango wa shetani. Usifikiri yule mama alimpenda tu Yusufu basi kama kumpenda. Shetani ndio uliokuwa mpango wake wa kumtoa Yusufu kwenye kusudi la Mungu la kumpeleka Yusufu pale Misri. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Shetani hataki ujikubali wewe ulivyo. Ndio maana atakuletea vitu vingi sana vya kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Hata shetani alivyomtumia nyoka. Biblia inasema nyoka alikuwa kiumbe mwerevu sana. Kasome maneno ambayo shetani kupitia nyoka anamwambia mwanamke. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 1. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 1. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Kwani Mungu ndivyo alivyosema? Huoni anaenda kumdanganya mwanamke? Mungu alisema kuleni matunda yote isipokuwa mti wa katikati. Huyu anakuja anamwambia eti Mungu amesema msile matunda yoyote. Mstari wa 2. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Wewe Mungu kamwambia Adam, ukila hakika utakufa. Nyoka anamwambia hamtakufa. Unaona anavyomdanganya. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba, mstari wa 5, siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula. Umeona vitu ambavyo huwa vinatutoa kwenye kusudi la Mungu. Ninakuambia watu wengi sana tunatolewa kwenye kusudi la Mungu kwa chakula, kwa vitu vinavyopendeza macho. Unaangalia nyumba nzuri, unaangalia gari nzuri, unaangalia mwanamke mzuri, unaangalia mwanaume mzuri, anakutoa kwenye kusudi. Anakutoa kwenye kusudi. Ndio maana Biblia inasema hapa, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Mti unafaa kwa maarifa. Ndivyo vitu ambavyo Mungu anapambana sana na sisi tuweze kuvijua ili tuweze kumshinda shetani. Vitu ambavyo Mungu anapambana sana sisi tuvielewe ni nini? Hila za shetani, ya kwamba chakula, vitu vinavyotamanisha macho, maarifa, ni vitu ambavyo shetani anavitumia sana kutupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni rahisi sana kumwacha Mungu kwa hivyo vitu. Anakuja mtu, shetani anatumia mtu. Unajijua kabisa wewe umeumbwa kwa kusudi, uko pale kwa ajili ya Mungu, lakini shetani atatumia mtu, atakuletea vitu vya kukutamanisha. Hivi kweli wewe una njaa alafu unaletewa rushwa, si utapokea? Hivi kweli wewe una njaa, unateseka, anakuja mwanaume tena ni mume wa mtu, anakuambia unajua, unamkubalia. Amekutoa kwenye kusudi, kama ambavyo alitaka kumtoa Yusufu. Esau aliuza uzao wake wa kwanza kwa chakula. Yuda alimsaliti Yesu kwa vipande vya fedha.
Haleluya, haleluya, haleluya. Shetani anapambana sana na wewe kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Usione majaribu unayopitia, usione magumu unayopitia. Mwamini Yesu, mshike Yesu, atakushindia. Usikubali kushawishiwa kama Eva kwenye bustani ya Eden. Usikubali. Mtu asikuletee kitu akakushawishi kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Unajua hata watumishi wengi tumeacha kusudi ambalo Mungu alituitia. Unakuta wewe ni mtu fulani unaenda kuanzisha huduma ambayo wala hukuambiwa uanzishe. Kwa sababu gani? Hapo ulipo umepitia magumu. Mungu anakushape, Mungu anakutengeneza, shetani anakuja. Yaani wewe unakubali kutumika kwa mateso hivi. So ukaanzishe kanisa, utapata sadaka. Kwani Mungu alianzisha kanisa ili watu wapate sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa unajikuta unatoka kwenye utumishi ambao umekusudiwa kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya vitu vitamaniwavyo. Kama ambavyo mwanamke aliona lile tunda linatamanika. Mungu amekukusudia wewe kuwa kitu fulani, lakini unajua kabisa moyoni mwangu nimekusudiwa kuwa daktari. Ninatamani kusaidia watu, kupambana, kuona watu wanapona, kuona watu wana recover kwenye shida zao, kwenye magonjwa ambayo yanawatesa. Nitasoma, nitakuwa daktari. Na hicho kitu unachotoka utotoni, lakini kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya vile vitu vinavyotamanisha, anakuja mtu anakuambia, wewe nini bwana, kasome uanasheria, ukiwa lawyer utapata pesa. Unaacha kile ambacho Mungu amekusudia, unaenda kusoma sheria. Sawa, utasoma sheria, sawa, utapata pesa, lakini kumbuka, utajiri unaokuja nje ya baraka za Mungu unachanganyika na huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo shetani anapambana sana. Usijikubali. Usikubali ulivyo. Atakuletea vitu vingine vya tofauti. Yaani alimfanya Adam na Eva wasikubaliane kabisa na vile vitu Mungu alivyowapa. Yaani Mungu amewaumba kwa kusudi la wao kutawala, kuzaa, kuongezeka. Amewaweka pale, amewapa kila kitu. Alafu anakuja shetani anaambia amna, huyu anajua mtakuwa kama yeye, wala hamtakufa. Anaanza kuwatamanisha vitu ambavyo wala havina maana. Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji. Wewe ambaye hujampa Yesu Kristo maisha yako, ninakusihi umpe leo. Mwamini Yesu Kristo, ndipo utaweza kurudi kwenye ile nafasi ambayo Mungu alikuumbia na kulijua kusudi ambalo Mungu amekuumbia. Kama uko tayari kumpa Yesu Kristo maisha yako, hebu rudia nami sala hii. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, maovu yangu yote. Nimekukosea kwa kuishi mbali na wewe. Nimekuja leo nikikusihi unioshe dhambi zangu zote. Nitakase Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Niondolee kila uovu na dhambi na makosa. Nifanye niwe wako. Niondolee tamaa ya dhambi. Nipe kuishi maisha ya ushindi. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Mimi ni wako sasa na wewe ni wangu. Asante kwa neema yako. Nijaze Roho Mtakatifu. Nijaze Roho wako Mtakatifu ili anipe kushinda na zaidi ya kushinda. Amen. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako na kwa upendo wako. Ninamweka mtoto wako huyu aliyekabidhi maisha yake kwako. Mungu, ninaomba umpe nguvu ya kushinda dhambi. Bwana, ninajua amekuwa kiumbe kipya. Anza naye upya na ajione yeye mwenyewe kwamba ni mpya. Mpe kujisamehe na kusahau maovu yake yote ya zamani. Ajue kwamba ameanza upya na wewe Yesu.
Nami Bwana Yesu ninaomba useme naye kwa njia nyepesi atakayojifahamu kuwa yeye ni nani, atakayoishi maisha yale uliyomkusudia ulipomuumba. Katika jina la Yesu, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya kichawi, kila nguvu ya kipepo inayomfuatilia ninaiharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo ninamfunika kwa damu yako Yesu. Asante kwa wasikilizaji wangu e Mungu, hawa waliokuwa wakisikiliza neno lako e Mungu. Umesema nao kupitia Roho wako Mtakatifu. Ninakuomba Bwana uwaguse, kila mmoja ajitambue, kila mmoja ajijue yeye ni nani, kila mmoja aishi maisha ambayo e Mungu atajifahamu kuwa yeye ni nani na ni kwa nini ulimuumba. Kila mmoja weka ndani yake kiu ya kutafuta uso wako, kukutafuta wewe, kutafuta kujua hivi Mungu kwa nini uliniumba? Hivi Mungu kwa nini uliniumba? Kwa nini bado ninaishi? Ili Mungu aweze kuishi kwa ajili ya faida ya ufalme wako. Katika jina la Yesu, kila nguvu za giza zinazomvuta nyuma ili asitembee na wewe, kila nguvu za kipepo na kichawi zinazomvuta nyuma ili asitembee na wewe, ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana, ninawafunika wote kwa damu yako Yesu Kristo. Jina lako Yesu liwalinde, jina lako Yesu liwaongoze, nguvu yako iwafunike kwa utukufu wa jina lako, waishi na kuenenda katika ulimwengu huu. Amen. Basi ikiwa utapenda kuwasiliana nami, unaweza kuwasiliana nami kwa simu namba 0783 884787, 0783 884787 au 0675 691261, 0675 691261. Mungu akubariki sana.